Chunga Karo, chunga.
Tony, wewe!
Karo, mashamba ni mengi sana ya kuboresha. Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karo, bila shaka mabadiliko ya tabia nchi yako nasi hapa. Waweza kuamini kwamba mto huu ulikuwa unafurika?
Ndiyo Tony, lakini sasa imebaki kwa changarawe. Wakulima wanalazimika kuchimba zaidi kwenye changarawe ili kuweza kupata maji.
Ni lazima kila mmoja wetu aweke bidii kulinda mazingira yetu.
Lazima tuwe mbele kuhakikisha kwamba mashamba ya wakulima wetu hayageuki kuwa hivi.
Haya basi, karibu.
Kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko kaunti ya Makueni.
Kwa majina naitwa Francis Munuve. Mimi ni mkulima. Nafanyanga ukulima na bibi yangu.
Kwa majina naitwa Mary Francis. Niko na watoto watatu, vijana wawili, msichana mmoja.
Nimekuwa nikifanya ukulima sasa miaka 15 hivi. Na kupitia kwa ukulima nimejenga nyumba. Ndio hiyo pesa ya kutoka kwa ukulima ndio nalea familia nayo.
Ukulima imetusaidia sana juu kwanza ile mazao ya ukulima tunatumia kwa nyumba. Tena imekuwa ikitupa hela.
Jambo jambo, Bwana Francis.
Wako wapi wenye nyumba?
Tuko hapa.
Mary. Hai, habari za hapa.
Francis.
Ya, karibu sana.
Salamu za hapa.
Hali ya anga hapa haipendezi bwana.
Haipendezi. Kiangazi kingi. Inaleta madhara yote.
Sana, inafanya mimea yetu ikauke kabla hatujavuna.
Mary na Francis waliendelea kueleza kuwa wanahitaji usaidizi na kuku, mahindi, fedha na mabadiliko ya hali ya hewa. Tunakuja na wataalamu. Wakati tunapoondoka hapa, mmepiga hatua chache mbele. Si itakuwa jambo zuri sana.
Sawa sawa. Sana.
Haya basi, wacha sisi tukite hema letu, alafu Karo,
Lakini tutarudi papa hapa.
Tumekumbalia.
Haya,
Karibuni.
tuonane baadaye.
baadaye.
Haya.
Haya.
Niliposikia Shamba Shape Up wanakuja hapa, nilifurahi sana, manake nilijua ujuzi nitatoka nao.
Nia ya kila mkulima ni kutengeneza pesa na lazima upange vile shamba lako litakuwa biashara yako. Aha, Francis na Mary, nini kinaendelea hapa?
Hapa tunapaki hizi mboga tupeleke sokoni.
Mlianza mavuno saa ngapi?
Kuanzia saa 1 asubuhi.
Mmepeleka gunia kama ngapi huko?
Kama 4.
4. Pesa mzuri.
Pesa mzuri.
Aha, mimi na wazo fulani. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Haya. Mary na Francis wana mpango mzuri sana. Mary anasimamia upande wa soko wakati Francis anaendesha shamba. Je, wanaweza kufanya vyema zaidi? Diba, mtaalamu wa masuala ya fedha kutoka ILRI, yuko hapa kuhakikisha wanafanikiwa.
Ya kwanza, mkulima kwanza lazima awe na anajua soko lake. Lakini nataka kuuliza Mary, unaweka rekodi?
Kuna wakati naandika kwa kitabu, kuna wakati natumia invoice.
Aha, kwa kila wakati unapofanya mauzo yote na kila wakati unaponunua kitu cha shambani unaandika mahali
Kuna zile ambazo siandiki.
kama gani?
Kama wakati nikipata mteja anataka kilo kidogo, hizo dogo dogo huwa siandiki kwa mfuko.
Hizo utaandika. Hiyo pesa unaweka wapi? Lazima mkulima aandike kila kitu.
Cha muhimu kwa kilimo biashara ni biashara. Unataka kujua ya kwamba unatengeza ngapi, mazao haya yote unauza, faida ni ngapi, gharama ni ngapi. Kwa hivyo kama hayaandiki yote, kuna vitu anazipoteza, anazisahau ya kwamba hizo gharama ama faida.
Kwa hivyo nataka kuonyesha mfano mzuri ya kuweka rekodi.
Ehe.
Mary, kiangalia hii ni ukiwa umeuza mazao yako unaandika hapa tarehe, kama ni sukuma unaandika sukuma na kwa bei gani.
Yes.
Hii ni kwa spinach, alafu hapa pia unafanya tomato. Kwa hivyo hizi rekodi inakusaidia na hapo mbeleni ni nini unafaa kufanya upate faida zaidi ama upunguze gharama zingine.
Unapoweka kumbukumbu au rekodi za shamba, hakikisha unanakili kila matumizi au mauzo, hata iwe kidogo namna gani.
Nikiangalia katika shamba lenu, ng'ombe analeta faida yote,
Maziwa na kunywa tutatumia kwa nyumba.
mbuzi naye,
Kuna wale wanazaana na lea wakikua kubwa nauza pia.
alafu pia nimeona kama kuna kuku
Au kuku tunakula.
anafaa kuziandika pia hapa kwenye rekodi.
Kuna yale amefuga tu ndio isaidie kwa nyumba, lakini ng'ombe haya lazima anunue dawa na lazima anazitoa kwa mfuko wake, ama mazao ndio inasaidia pengine wao kununua dawa ya ng'ombe. Kwa hivyo anafaa kuandika kila kitu.
Haya basi, Mary, ungependa sasa kupanua biashara yako ya kilimo ama umetosheka?
Ningependa kupanua kulea kuku
Kuku aina gani?
improved kienyeji.
Kwa mwelekeo wako, waona kwamba mkulima anaweza faulu katika haya?
Kwa biashara yote muhimu ni soko.
Juu nimekuwa nikipata customer wanaingia nyumbani wanaulizia kuku. Wanapata sina kuku, inabidi niwanunulie kwa majirani zangu. Nauzia huyo customer
Lakini umeongezea kidogo.
kidogo. Kile kingine, wakati tunachunia wakulima mboga za zingine, kuna zile huwa zimeharibika.
Aha.
Lakini nikianzisha hii biashara, hizo itakuwa chakula ya kuku.
Atafaulu. Atafaulu kwa sababu ako na soko, hiyo ndo muhimu sana. Hizi gharama zingine zitasimamiwa na soko nzuri na ya bei nzuri, lakini pia iko na changamoto yake.
Kwa hivyo
Kama hizi supplement ya kuku iko juu na kuku iko na ugonjwa aina mbalimbali, kwa hivyo anafaa kufikiria zaidi.
na katika wiki moja tuseme kwa mfano, kwa zao moja unapata pesa kama ngapi?
10,000.
Bwana Diba, 10,000 kwa kila wiki, wakulima wetu wanaweza kweli kufaulu katika biashara hii?
Akiwa pengine anatengeza kiasi hicho, ni kitu ambacho inaweza msaidia kuanzisha kama biashara ya kuku. Lakini nataka kumuuliza Mary, kwa hizi chama ya wamama ama chama yoyote, hata kama ni sacco ama cooperative,
Tunakuanga na chama ya wamama, tunakuanga na ile chama ya table banking.
nimeeleza hivyo kwa sababu akiwa na haya mapato tuseme 10,000 na ako kwa hii chama ya wamama, pengine hata kama mapato yake iko na upungufu fulani, anaweza endea kwa hii chama kuongezea ndio aanzishe hii biashara.
Apate mkopo.
Kwa hivyo wako sawa.
Vyama vya ushirika SACCOS ni muhimu sana kwa wakulima. Unaweza kuweka fedha kiasi kidogo kila siku au kila wiki au kila mwezi kulingana na kiwango cha akiba unazoweka, ndivyo pia itakuwa rahisi kupata mkopo kwa riba ya chini.
Mawaida yenye nampatia, aanzishe kidogo kuku 30 50 ndio anaweza ongezea akiendelea.
Aha. Mary, mtaalamu amekupatia ruhusa kuanza biashara ya kuku.
Yes.
Umefurahi kwa hayo?
Nimefurahi sana.
Shamba Shape Up tuko hapa na tutafanya kazi na wewe. Sawa sawa.
Sawa.
Kuku wa kienyeji walioboreshwa ni njia nzuri ya kuanza ufugaji wa kuku kwa sababu watakupatia pesa kutokana na mayai na nyama. Francis, mambo vipi?
Yes, poa sana.
Hey, naona uko busy sana.
Nawalisha kuku wangu.
Kuku wako wa kienyeji wanakaa vizuri sana.
Ningetaka kuongezea biashara ya kufuga kuku wa kienyeji.
Ehe, wawe wengi. Mtaalamu amefika.
Okay, thank you.
Sasa tuende tukakutane naye.
Sawa.
Mary na Francis hakika wanatamani sana kufuga kuku, lakini hawana ufahamu wa kutosha kuanzia vizuri. Ndio maana tumemuita Vincent, mtaalamu kutoka Kenchic, kuwasaidia kuanza
Nataka kuendelea nione kama naweza ifanya kibiashara sasa.
kibiashara. Ni pesa unataka?
Pesa.
Atafanya nini kama mkulima?
Na jambo la kwanza anafaa azingatie Akileta kuku wengine watakaa wapi? Inamaanisha lazima kuwe na nyumba na uweke mikakati inayofaa. Hewa inaingia vizuri, kuku wanapokuwa pale ndani wanakuwa jinsi wanafaa wakuwe.
Aha. Pengine ukiangalia hapa unaona ni wapi haswa nyumba ya kuku inafaa kuwa.
Tumeangalia hapa kwote, tumepata ni pande ile tunaweza jenga nyumba ya kuku na tuweke mikakati yote inayofaa.
Kazi kwetu sasa, Francis.
Okay, sawa.
Na kazi imeanza mara moja, kubomoa jikoni ambalo lilikuwa pia ndiyo kama banda la kuku na kuanza kujenga banda mpya kwa ajili ya kuku kwa nafasi hiyo. Matofali itatumika kwa sakafu. Ni kazi ngumu kweli. Kamau ana kazi kubwa, kujenga banda la kuku haraka iwezekanavyo. Kitu cha kwanza ni kujenga banda. Kupima banda, nafasi inahitajika ya futi 1.5 kwa kila kuku. Kamau anajenga futi 10 kwa futi 12, kinachotosha kuku 80. Banda la kuku linatakiwa kujengwa kuelekea mashariki kwa magharibi kiurefu. Hii ni kuepuka jua na upepo kuingia ndani ya banda. Linapaswa kuwa wazi katika pande zote mbili na mapazia ambayo yanaweza kupandishwa juu na kushushwa chini ili kudhibiti joto. Sakafu iwe ya saruji na mlangoni kuwe na kiosha miguu.
Kuelewa mabadiliko ya tabia nchi sio rahisi. La muhimu ni kuelewa jinsi ya kukabiliana na changamoto hiyo. Mary.
Yes.
Sasa nataka kukuuliza jambo moja. Sasa mvua ndi rafiki yako?
Hapana.
Mmekosana?
Tumekosana kabisa.
Kwani kuliendaje tena?
Mvua imekuwa kidogo sana.
Haya basi, kuna mtaalamu ambaye anajua kila kitu kuhusu mvua na angetaka kuongea nawe. Tukishampata Francis. Wacha twende tumkute, twende.
Imezidi kuwa changamoto kwa Mary na Francis kulima. Wamebadili namna wanavyofanya mambo. Kuwasaidia kuelewa kwenda na vema, tumemuita rafiki yetu Paul Morage kutoka idara ya hali ya hewa.
Kwanza tuko kijiji gani hapa Mary?
Dudune.
Dunduni.
Yeah.
Katika kaunti gani Bwana Francis?
Kaunti ya Makueni.
Mvua refu katika sehemu hii inakuja mwezi gani Mary?
Mwezi wa 10 inaenda mpaka Disemba, hiyo ni ile mvua kubwa huwa tuna expect.
Aha.
Huku Makueni tuna expectingi kuanzia March mpaka Mei.
Ni vyema mkulima yote nchini Kenya ajue hewa haifuati mipaka. Tukisema mvua ile kubwa inakuanga mwezi ya Machi, April, Mei, inategemea ni wapi, kwa sababu sehemu zile mingi Kenya hii mvua ile kubwa inajulikananga ni ya mwezi ya Machi, April, Mei. But vile mkulima wangu Mary amesema, ako kweli, mvua ile mingi ya Makueni ile ambayo iko tegemeo kwa watu wa huku ni mvua ya mwezi ya Oktoba, Novemba, Disemba.
Kwa hivyo lazima kila mkulima ajue utabiri katika eneo Lake.
lake. Jua ni wapi huko Kenya.
Kuna wakati mwingine Mary, unatazama hivyo unaona jirani yako ako na mvua, lakini hapa hakuna hata tone moja.
Ama saa zingine unaona mvua imeshika pale, inazunguka inazunguka kwa milima na huku hakunyeshi.
Ikikuona inaenda. Wakulima wengi wameshuhudia haya, Bwana Morage.
Mvua huwa inatengenezwa na unyevunyevu, inapanda, ikifika kiwango fulani inakuwa mawingu, inarudi chini. Milima ikiwa pahali, ile upepo inakujanga na inaletanga unyevunyevu na kunanyesha. Ukiangalia katika hii kijiji ama hii eneo tuko, iko kwa bonde. Kwa hivyo ukiona mvua ikifuata milima, si ushirikina. Hata kuna mtu ameita kutoka kule anasema wale hawakati mvua, ni hizo.
Vilima na milima vinaweza kuathiri hali ya hewa ya eneo. Upande wa upepo ni upande ambao upepo utapiga. Hili eneo linakuwa na mvua nyingi kwani upepo unapeperusha mawingu ya mvua. Vilima vinayachelewesha na kunanyesha mvua.
Upande mwingine uliozuiwa kupata upepo unakuwa mkavu, ukipata mvua kidogo hadi kukosa mvua kabisa. Maeneo yaliyoko karibu na maziwa na mito mikubwa mara nyingi huwa na maji mengi. Wakati jua inapiga maji, maji hupevuka na kupaa kwa mawingu na kurudi chini kama mvua.
Tuko tunazungumzia kuhusu hili jambo la mkulima ambaye katika kijiji hiki yeye hapati mvua, lakini hao wengine wanapata mvua.
Huwa tuko na utabiri wa kaunti na kuna ile ingine ya wodi yako, lakini wodi zingine ni kubwa. Kwa hivyo ni vyema mkulima ajue ya kwake nyumbani kwake huko kwa shamba yako.
Nyumbani pale. Mvua wakati mwingine inakuwa katika kiwango kidogo, Bwana Francis.
Yeah.
Na sasa mvua ikinyesha, hiyo mvua kidogo unaifanyia kazi gani?
Kwanza mimi huwanga siaminingi kana kwamba ni ndogo, maana inategemea umejipanga namna gani. Yeah.
Kwa hivyo hakuna kitu kama mvua kidogo.
Hakuna wakati mvua inamwagika hivi, unaingia shamba unaotesha mimea yako, ama maybe unapanda kabla ya mvua.
Aha.
Ukipanda mapema lazima upate kitu uweke kwa ghala. Jambo lile ingine natumianga kutumia hiyo maji kidogo ya mvua, nimenunua tanks ambazo nimeweka kwa nyumba ndio niwe na maji ya kutosha na pia kuwapatia wale mfugo wangu.
Ile ungefanya panda mwezi mmoja na hiyo maji, alafu gojea mvua imalizie. Kitu ingine umefanya mzuri ni kuotesha chakula tofauti, huwa na vitu tofauti kwa shamba. Hii ni machungwa, utauza kidogo. Ako na mahindi katika hii kipande ya shamba na ulikuwa umepanda ndengu. Kwa hivyo vile iko kila wakati uko na kitu kwa shamba.
Kama mkulima mjanja wa hali ya hewa, panda mahindi yako mwezi moja kabla kuanza kwa mvua, ukitumia umwagiliaji. Kwa njia hii, mvua inapoanza, mahindi yako itakuwa mbele kabla ya mengine, kumaanisha utavuna mapema na kupata bei nzuri.
Ulisema hakuna kitu kama nini?
Mvua ndogo,
Na usitumie hiyo, hiyo ni ya mkulima.
nitaomba copyright.
Utamlipa mkulima.
Asante sawa.
Sawa sawa. Asanteni, tutaendelea na kazi zingine.
Kifuatacho baada ya mapumziko, tunajifunza kuhusu afya ya udongo. Ujenzi wa banda la kuku linaendelea vizuri na tunapata wageni wapya ndani yake.
Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Aha, banda la kuku linakarabatiwa vizuri. Shamba nyingi ambazo vijana hufanyia kazi huwa imeridhiwa, kumaanisha imelimwa kwa muda mrefu. Tutahakikishaje kwamba udongo una rutuba na kwamba mchanga unaweza kuhifadhi unyevu? Kubadilika kwa hali ya hewa kila mara kuhakikisha tunapata mavuno bora kunazidi kuwa changamoto, lakini kuna njia za kuboresha kwenye udongo wako. Hivyo basi tumemwita Boaz Waswa kutoka SIAT kusaidia wakulima wetu katika hili. Sasa hii shamba yenu Francis, mumelima hii shamba muda gani?
Kama mimi mwenyewe nimelima more than 15.
Wewe ni 15.
Yeah. Na baba yangu yuko alirithi kutoka kwa baba yake.
Ehe. Kwa hivyo wameenda wakipokezana.
Yeah.
Mary pia akakuja akaingilia. Kwa hivyo imekuwa ikilimwa tu
Yeah. Imekuwa ikilimwa tu.
Shamba linachoka pia wakati unafanya nini? Unalima kila wakati. Mkumbuka zile siku zetu za wazee wetu walikuwa na shamba kubwa. Msimu huu wanalima hapa misimu miwili, alafu wanaacha shamba linalala, wanakwenda msimu mwingine sehemu nyingine. Lakini kutokana na ongezeko la watu, kile kipande ambacho tumebaki nacho tunakilima kila wakati.
Kila wakati. Kwa hivyo
Na hivyo linachoka. Kile ambacho nimeweza kuangalia kwenye shamba lenu, najua area hii ni ambayo ina kiangazi, mvua ni chache, lakini shamba lenu wakati mwingi linaachwa likiwa wazi. Miale ya jua inachoma mchanga kuanzia msimu ambao umevuna mpaka ule msimu mwingine. Mchanga ukichomwa kila wakati unapoteza rutuba na unapoteza maji.
Udongo unapokuwa wazi na kupigwa na jua kali, joto linakausha unyevunyevu uliopo. Linaua viumbe hai vidogo vidogo ambavyo vinaupa udongo uhai na kuharibu baadhi ya virutubisho kwenye udongo. Tumia ulichonacho kufunikia udongo.
Jinsi ya kuweza kujua mchanga wako una rutuba ama hauna rutuba ni kufanyia ile tunaita soil testing. Uweze kupimwa na ukajulikana kuwa Uko na madini fulani, kiango fulani, na haya yako sawa na haya mengine yamepungua. Na kutokea hapo utajua ni mbolea ipi ambayo inahitajika kuwekewa kwenye mchanga, ili tusipoteze pesa tu kwa sababu ya kuweka mbolea kwenye shamba na hiyo mbolea haifanyi chochote.
Chochote.
Jambo lingine pia ambalo tunaweza angalia ni namna vile tunalima. Kwanza, mnalima namna gani shamba lenu?
Tumekuwa tukilima shamba kwa kutumia ng'ombe na ile nini ya kukokota, wanachimba ile shamba.
Ya kukokota hiyo.
Wanalima usiku.
Kila msimu.
Kila msimu huwa tunafanya hivyo.
Kila msimu.
Yeah.
Shamba linachoka pia ukichanganyisha mchanga. Na maji yale kidogo ambayo yako kwenye mchanga yanafanya nini? Kupotea. Tutumie mbinu ambazo tunasema minimal tillage, kilimo hifadhi.
Unapopanda, tengeneza mashimo pale tu ambapo mbegu zitapandwa. Ongeza mbolea ya asili kutoka kwenye mifugo yako na mbolea kali ambayo ina virutubisho zaidi. Funika na majani makavu juu ya udongo ili kuulinda kutokana na jua kali. Hapa shambani mnapanda mimea gani tena?
Mbaazi, maharagwe, kunde.
Kunde.
Yeah.
Jambo lingine ambalo pia ningeweza kusema kuwa uchaguo ile ambayo wamechagua mimea yao hiyo pia ni mimea muhimu ambayo inastahimili ukame haswa sehemu hii. Mimea kama maharage ambayo yanachukua muda mfupi kukomaa, mimea kama mbaazi, mimea kama kunde ni muhimu kwa sababu ni ile ambayo tunaita legumes ambazo tunaweza kuzipanda pamoja na mimea kama mahindi, mtama ili kuweza kufanya ile tunasema crop rotation. Haswa sana sehemu hii ili kuongeza rutuba na pia kuhakikisha kuwa una mmea mwingine ikiwa mmoja utakosa kukua. Ndio.
Mimea aina ya mkunde huchukua nitrojeni kutoka kwenye hewa na kurudisha kwenye udongo na kufanya udongo wako uzalishe zaidi.
Pia kwenye hili shamba nimeweza kuangalia kuna miti aina ingine tofauti. Nimeweza kuona kuwa kuna miti kama Grevillea inaweza kuwa muhimu pia kwa sababu inazuia upepo kuvuma na kupuliza mchanga wako, inaangusha majani. Na hayo majani yakianguka yanaoza na yanaongeza rutuba kwenye shamba. Na majani hayo pia yanaweza tumika kama mulch.
Kuongeza miti kunazuia upepo kupeperusha udongo wako, hutengeneza kivuli na kuangusha majani ambayo pia yanafunikia udongo. Francis na Mary pia wanatumia mbolea ya asili kuboresha udongo wao.
Na mbolea ni muhimu kama vile mmeweza kuona sehemu hii ya ukame kuwa mbolea wakati unaiweka kwenye sehemu zako za kupanda, mbolea inasaidia kushika nini? Maji kwa muda mrefu. Na pia kitu kingine inasaidia kupatiana rutuba kwa mimea yako.
Banda la kuku limekamilika. Inapigwa dawa kama tu alivyoshauri mtaalamu. Kazi nzuri sana Kamau. Sasa ni wakati wa kuingiza vifaranga. Natumai Vincent, mtaalamu wetu kutoka Kenchic, amerudi kuhakikisha banda liko katika viwango. Zimekuwa siku kadhaa na kila kitu kinaonekana kuwa sawa. Kuna kiosha miguu mlangoni, pazia zimeshushwa na nje kumezibwa kuhakikisha hakuna panya wanaoingia ndani. Kiota ni cha duara kuhakikisha vifaranga hawajikusanyi pembeni na kukosa hewa. Na maranda ya mbao yametandazwa vyema. Maboresho kidogo tu kwenye jiko na tumemaliza kazi. Kabla vifaranga hawajafika shambani, hakikisha vyombo kama vilishio na vinyweo vya maji vimesafishwa na kukaushwa juani. Baada ya hapo, ongeza vitamini katika maji na weka kwenye banda. Sambaza sawasawa. Weka chick and duckling mash. Banda limefungwa na lina joto. Muda wa vifaranga kuingia. Vifaranga vikifika, hakikisha kisanduku kinabeba aina na idadi sawa ya vifaranga kama ulivyoagiza. Usiwe na wasiwasi kama vifaranga vikiwa vimelegea. Vinaweza kuwa vimechoka kwa safari, lakini watachangamka baada ya dakika chache. Vincent, hapa kuna vifaranga wa aina ngapi?
Ukizungumzia kuku ya kienyeji, hautapata kuku ya kienyeji ikiwa na kala moja ama rangi moja.
Kweli.
Wote ni kenbo, ni familia moja.
Ni familia moja.
Yeah.
Vifaranga vya Kenbro vinakuja na mwonekano tofauti tofauti: shingo wazi, rangi nyingi, kinyavu au kanga na nyekundu.
Unapopokea kuku, zingatia usafi. Na unapoingia lazima uoshe mkono pale nje kwa maji, weka dawa pale kwa mlango watu wakiingia, na uhakikishe hakuna wageni. Hiyo ni baadhi ya usafi na inazuia magonjwa na mambo mingi. Yeah. Ile maji unapotuweka kwa siku, ikilala kesho ya asubuhi, hata kama imebaki, lazima ufanye nini?
Mwange.
Umwage, uoshe, uweke maji safi na dawa.
Vincent, tukiangalia hapa tunaona vifaranga wanakula pale kwenye ile karatasi.
Tunawawekea hizi vikaratasi ili wapate chakula kwa urahisi, wasitembee wakitafuta chakula, wakue kwa usawa, wasiachane.
Tumia karatasi kwa siku 3 za kwanza. Baadaye tumia tray au teuwazi kuwalishia.
Swali langu ni je, hizi wood shavings zitakaa kwa muda gani?
Yes. Itakaa hapa mpaka siku yenye utauza kuku wako. Bora tu umeweka inchi ngapi? Inchi 3. Unapouza kuku wako, hii inakuwa mbolea. Na tena tunasema usitumie ile inakaa unga, ile ya mbao. Ile vifaranga hawatatofautisha unga na chakula yao.
Sawdust.
Hii chakula inafaa niwapimie ama nawawekea tu?
Hii chakula wanapokuwa wadogo, hatupimi hawa vifaranga chakula, tunawapatia tu. Chicken duckling mash utawapatia kwa muda wa wiki 8.
Hawa vifaranga wanaweza shikwa na magonjwa.
Ndio.
Mkulima anafaa kufanya nini?
Jambo la kwanza tumesema hawa kuku wamepewa chanjo awali wakiwa na siku 1 dhidi ya gumboro, dhidi ya Newcastle, dhidi ya Marek's. Alafu wakishaletwa, mkulima pia atapewa cheti ya kufuatilia chanjo. Siku fulani tunafaa tufanye chanjo. Tuhakikishe tunafanya chanjo kwa jinsi inayofaa.
Aha.
Naam.
Mkulima akitaka kuongeza vifaranga atafanya vipi?
Naam. Tutawasiliana kupitia kwa mtandao wa jamii, utatupata pale. Kuna duka zetu kila mahali, utaelekezwa jinsi ya kupata.
Mary na Francis sasa ni wakulima wenye furaha. Sasa kilimo chao ni biashara.
Tumekuwa hapa Shamba Shape Up na tumewatembelea.
Tumefurahi kabisa.
Tumefurahia kutembea kwenu kabisa.
Ile mafunzo nimepata kuhusu uleaji wa kuku imenishika kabisa.
Kwa hivyo kwa sasa tunataka kusema
Kwaheri. Kwaheri.